Dalali wa watu, Mesla yuko sawa, akili yake iko
Ah, Saji naona ndo natoka bwana.
Eh, naenda kwenye
Ah, kweli bwana, mguu wa kutoka. Ah, sasa nikwambie kitu kimoja la bwana, leo kwisha hapa ndo solution ya matatizo yako yote. Kwisha. Kula chuma hiki hapa. Bwana, nimesafiri nimetoka naye Jamaika huyu bwana. Nimemfuata kwa gharama zangu mwenyewe. Zaidi ya bilioni 2 nimetumia kumfuatilia huyu bwana. Anaitwa Magumba Male. Huyu ni mtoto wa Bob Marley.
Umemaliza? Hivi yani unanionaje au unanichukuliaje?
Kivipi tena?
Sikulipi.
Unanilipa na ndio maana nimekuletea handsome boy. Huyu hapa.
Kwa kuniangalia mimi na huyu uliomleta tunaendana.
Huyu mnaendana, yaani na huyu ukimvumilia huyu. Kwanza lazima mtawiana vizuri. Kwanza angalia nywele mnametisha. Kwa hiyo huyu ni mnaendana, issue tu ni kumzoea. Ndio kilichobaki.
Naomba unisikilize na nakwambia, huyu uliomleta simuhitaji wala simtaki. Namtaka yule ulioniletea jana.
Sasa madam, lakini ukikaa unamzoea huyu.
Wewe unabishana na mimi? Unalipa ulipo?
Nalipwa.
Nimemaliza, sitaki kurudia. Simtaki wala simuhitaji, baki naye.
Lakini nywele zenu zinaendana na huyu baba, mmemetisha.
We, mbona mimi sielewi?
Uelewi nini sasa? Ah, yani watu wengine mnagundu kweli. Yani kutwa nzima leo nazurura na wewe sijaingiza hata 100. Watu tunaenda na muda hapa mjini baba, tumekuja kupambana. Wewe yani kutwa nzima kila nikienda nayo hasipati hela. Muda mwingine saizi nishapita karibia milioni 200 mfukoni.
Huyu ni nani?
Huyu nani kipi wewe uelewi? Labda hapa tulipokuwa tumesimama hapa kipi uelewi? Hapa mjini ni kuchakalika, lakini watu wengine mnakuja mnagundu. Kwanza una hela kweli?
Weka ndugu kangu umejikita humu mjini kuuza watu wa nyumbani.
Kuuzwa wapi? Wewe hujui. Ah.
Mimi umenipigia simu kutoka kijijini unaniambia kuna biashara ya kufanya. Kumbe biashara ndo yenyewe unaniuza.
Wewe kwanza una hela kweli wewe?
Si ndio maana nilikuja kufanya kazi huku.
Ah, watu wengine mnazingua sana.
Kwa kazi yenyewe ya kujiuza. Ah, ndo hongwa baba.
Ndio.
Wedala, ah, dalali wa nyumba, dalali wa watu, Mesla yuko sawa, akili yake iko fyatu, mtani anatutesa, tuna amani mtani kwetu, hana ubinadamu wala hana utu.
Inakuwaje tele ble? No complaint. Haina noma. Vipi mazingira tayari?
Fresh nyama.
Sasa mazingira yenyewe manguo nguo tu.
Nyingine hii hapa.
Ah, poa ududu. Basi.
Kwa mwanangu, mtoto mwenyewe chura mwanangu.
Mali safi nyingine.
Mimi nikajua kabeba vitu vya muhimu, kumbe kabeba nguo mwanangu.
Ah, wewe kana mshamba mshamba wewe. Ngoja nimalizane naye hapa. Ili tujue tunaweka vipi mambo yanaenda fresh hapa.
Kwa kijijini unabeba wakati tunachukua.
Oya dalali. Vipi mzigo umeingia? Eh, basi fresh haina noma. Hapo hapo. Sasa mwanangu, nyinyi mtamalizana na dalali, au sio? Eh.
Baridi mwanangu haipigwi.
Eh, hapo fresh jamani, nimemalizana naye. Kwa hiyo nyama, au sio? Poa.
Sana.
Ah, hivyo au sio? Ondoka sasa. Eh, kwa hiyo hapo fresh.
Wedala, ah, dalali wa nyumba, dalali wa watu, Mesla yuko sawa, akili yake iko fyatu, mtani anatutesa, tuna amani mtani kwetu, hana ubinadamu wala hana utu.
Ndo hapo.
Eh, ndo hapa na mwanaume mwenyewe yule pale.
Mungu wangu. Ah, tafuta matatizo wewe. Kwisha habari yangu. Ha! Sasa wewe ndugu yangu, yule jinsi alivyo vile.
Sasa matatizo kivipi? Wewe mtu usijaji kitabu kwa nje, soma ndani kwanza.
Ah, hicho kibanda cha anachoishi. Mbona shida mtihani umi.
Labda ni kwa hapa ni kwake.
Yaani yule ni mwenyewe na hapa ni kwake. Kwanza kumpata mwanaume mwenye nyumba hapa ndani mchongo. Na huyu usiangalie tu nyumba hii. Kaamua kuja kujificha huku. Hataki shobo na watu, kuombaomba picha na watu hataki. Ana magorofa 6 Kariakoo.
Ila makoto si hapo.
Pesa ipo.
Basi hamna shida, subiri nikupatie cha kwako ili tumalizane.
Ya, sawa nitumie. Na huyu ni miongoni mwa wale watu ambao kama kina Bakhresa. Ushawahi kumuona Bakhresa wewe? Hataki kujitangaza, sio kina kama kina Mo.
Imeingia huko.
Ya imeingia.
Imeingia?
Imeingia. Imefika. Lakini huyu ni wa tofauti. Ushawahi kumuona mtu dana nywele za vile peke yake?
Basi hamna shida. Acha mimi nikamalizane naye.
Basi sawa.
Nikaone aliomo yamo. Nginja nginja.
Wewe nenda kajimwae mwae bwana.
Nikaangalia shosho.
Haya, niende kujiagalula tu.
Dalali wa nyumba, dalali wa watu, Mesla yuko sawa, akili yake iko fyatu, mtani anatutesa, tuna amani.
Mambo.
Poa vipi?
Poa. Kuna dalali kanileta hapa. Mimi nilikuwa na shida na mwanaume kwa akaniambia kuna mtu huko yupo anahitaji pia. Kwa ndio maana nikaamua kuja hapa.
Basi poa, mimi nilikuwa nahitaji sana kuwa na mwanamke. Tena kupata mwanamke mzuri kama wewe. Kuhusu pesa usijali.
Basi sawa, hamna shida. Mimi ni wako.
Nitakupatia pesa. Je, na wewe utanipatia?
Kuhusu kupatiwa, hata hamna shida. Haya ndo mambo yangu hayo. Ila je, pesa ipo kweli?
Pesa ipo nyingi.
Basi sawa, mimi ni wako ndo nishafika hivyo.
Karibu, unaweza kuingia geti.
Basi sawa.
Mwalimu. Mimi nimeshaambia leo rejesho sina jamani. Kwani mimi kila siku nachangaga? Kwa nini wao washindwa kunichangia? Kwani siku moja tu kufanya rejesho ndio imekuwa adhabu jamani? Mbona kila saa simu, kila saa simu, subirieni dakika 5 nakuja. Kama mnaona nawachelewesha basi mnichangie. Mbona mimi nachangaga eh? Nachangaga, nimechanga la Mama Lucy mimi. Nimechanga la Farida. Kwa nini wao wasinichangie? Waambie wanichangie kama wana haraka kama
Naomba nisubirie mara moja niingie ndani.
Eh?
Nisubirie mara moja hapa naingia ndani.
Ah, sawa.
Yaani wewe toka asubuhi mimi hujaniletea rejesho hapa, umeondoka, umeenda. Unanikuja pale. Wewe mama. Wapya. Pishe. Mkongo sijui mjabani. Kwa nini mimi nataka rejesho jamani? Mbona unanifanyia?